Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu ala habibika wa mustafak wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudak. Amma ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuna furaha kubwa kurudi katika nidhamu ambayo tulikuwa nayo kila wiki, na tumemwacha Yaqub alayhi salatu wassalam ameagana na wanawe wakafika ardhi ya Misri, na wamefika vizuri, wakakutana na mfalme wa Misri, wakapata mapokezi mazuri na wakauziwa chakula. Kila mmoja alibebeshwa mzigo wake na safari ikaanza kurudi kwa baba yao. Kwa hivyo leo ni audatul abnai ila abihim, tunazungumza kurudi hawa vijana kuonana na baba yao wakitoka ardhi ya Misri. Allah tabaraka wa taala anasema falamma raja'u ila abihim, waliporejea kwa baba yao, walifika nyumbani kwa Yaqub alayhi salatu wassalam. Qalu ya abana inna qadimna ala khairi rajul. Baada salamu kwa baba yao ikawa furaha, wakaanza kueleza safari yao ilivyokuwa. Wakaambia baba yetu, tumekwenda kwa mtu mzuri sana, anzalana wa akramana, ametupokea vizuri na akatukirimu namna ambayo hatukutarajia. Akramana karamatan law kana rajulan min auladi Yaquba ma akramana karamatahu. Wakamwambia baba yao Yaqub, mapokezi ambayo tuliyapata kwa yule mfalme na namna alivyotufanyia mazuri, hata angelikuwa ni mtoto wa Yaqub, ni mtu katika familia ya Yaqub, asingetukufanyia vile alivyotukirimu yule bwana. Kama tulivyoeleza, wao hawajui kwamba ni nani aliyewapokea na aliyewafanyia haya yote. Yaqub alayhi salam alifurahi sana alipopata hii habari. Qala lahum idha ataitum misra faqra'uhu minni salam, na ikitokea kwamba mmerudi tena Misri, mpeni salamu zangu mfalme wa Misri. Waqulu lahu, alafu mwambieni inna abana yusalli alayka wa yad'u laka bima awlaitana, baba yetu anakuombea mazuri, anakuombea kheri kwa vile ulivyotukirimu na ukatufanyia mazuri. Baada ya kumweleza baba yao hii habari, kisha baadaye wakamwambia ya abana munia minna alkail, sasa habari iliyoko ni kwamba sisi hatuwezi tena kupewa chakula. Lan yusmaha lana ba'da hadha al'am an natawajjaha ila Misra linashtariya qamhan, mfalme ametufungia, ni marufuku kurudi tena ardhi ya Misri kwenda kununua chakula. Yaqub akashtuka, huyu mtu mnanisifia ni mtu mzuri na amewapokea vizuri, amewafanyia mazuri, imekuwaje tena wazuie msirudi? Kumetokea nini? Wale vijana wakamwambia Yaqub, qad amarana an naatiyahu bi akhin lana min abina, ametuambia ikiwa tutakuwa na haja ya kurudi Misri ni lazima twende na ndugu yetu ambaye alibaki, ndugu yetu kwa baba. Yani wanamaanisha ni lazima twende na Binyamin. Yaqub akauliza, limadha akhbartumuh, kwa nini nyinyi mumweleze mfalme wa Misri kwamba kuna ndugu yenu alibaki huku? Wakamwambia, Baba yetu tulilazimika kumweleza hivyo kwa sababu alipotusikia natakallamu bilisani al-ibraniya qala lana antum jawasis, aliposikia tunazungumza lugha tofauti na lugha ya watu, tunazungumza lugha ya Kiebrania, yule mfalme asema nyinyi mmetoka wapi? Bila shaka nyinyi mmekuja kufanya upelelezi ardhi yetu, nyinyi ni majasusi. Tukamwambia la, sisi tumekuja kununua chakula, na sisi baba yetu ni Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, tutoka ardhi ya Palestine. Akatuuliza nyinyi mko wangapi? Ikabidi tusimdanganye, tukamweleza na tukamwambia kwamba mmoja wetu amebaki na baba yetu, tuko 11. Hawakueleza habari yao waliokwenda nayo mwanzo. Hii ndio sababu mfalme alijua yuko ndugu yetu aliyebaki. Kwa hivyo amesema in lam taf'alu fala kaila lakum indi wala taqrabun, ikiwa hamtakuja na ndugu yenu huyu hata msijisumbue, msije ardhi yangu hii na mimi sitawapokea. Hii ndio habari ambayo imetoka kwa mfalme. Fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun, twakuomba baba yetu turuhusu twende na Binyamin, tupe ndugu yetu twende na yeye, mfalme amuone athibitishe ukweli wetu. Wa inna lahu lahafidhun, na tunakuhakikishia tutamlinda Binyamin, hatapata jambo lolote baya. Ulama wanasema wamerudia neno ambalo lan tu'thira fi qalbi Yaqub, wamezungumza neno ambalo halina uzito kwa Yaqub, wala Yaqub hawezi waelewa, liannahum qaluha min qabl, kwa sababu neno hili waliwahi kulisema mwanzo walipomtaka Yusuf alayhi salam, arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, tutamlinda Yusuf. Lakini walilisema neno hilo, wa wada'uhu fi ghayabati aljub, walipokwenda wakamtupa kwenye kisima kile. Kwa hivyo Yaqub anaona kwamba wanazungumza neno halina maana yote, lakini majibu aliyoyatoa Yaqub alayhi salam hana budi, la budda min irsalihi, ni lazima atimize sharti ya mfalme, pamoja kwamba mwanawe anampenda na ana hofu, wa taamu shay'un asasi, na wataishi vipi bila chakula? Chakula ni muhimu, lazima ipatikane. Kwa hivyo Yaqub sharti ikawa nzito kwake, lakini hana budi. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, mimi sina ambalo nitakalosema zaidi isipokuwa munihakikishie mimi nitawaamini kama nilivyoamini kuwapa Yusuf, lakini yasiwe yale yaliyofanyika. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, na mimi siwategemei nyinyi, yani nitawapa Binyamin, lakini sina imani na nyinyi kwamba haya mnasema ni ya kweli, ila mimi namtegemea Allah. Fallahu khairun hafidhan, mlinzi wa mwanangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye mwenye ulinzi bora kuliko mwingine. Kwa hivyo Yaqub aliwapa matumaini, akakubali kwa sababu ya mfalme sharti aliyoiweka. Katika baadhi ya athar ulama wa tafsiri wanasema Sayyidina Yaqub hinama qala fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, aliposema haya maneno, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu na yeye akamjibu akasema, wa izzati wa jalali la aruddanna alayka ibnayka ma'an ba'da an tawakkalta alayya. Mwenyezi Mungu akamwambia Yaqub, na mimi naapa kwa nguvu zangu na ufalme wangu, la aruddanna alayka ibnayka ma'an, nitakurudishia watoto wako wote wawili, nitamrudisha kwako Yani Yusuf na Binyamin, baada an tawakkalta alayhi, baada wewe umetegemea kwangu, umetegemea ulinzi wangu, yani kwa kuwa umetambua mimi ndiye mlinzi, basi na mimi nitakuhakikishia hawa watoto watarudi kwako. Baada ya mazungumzo yao na Yaqub alayhi salatu wassalam, sasa wamerudi kufungua mizigo yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim. Kila mmoja alifungua mzigo wake. Walipofungua mizigo ile walishtushwa na kuona yani ile mali waliokwenda kubadilishana wapewe chakula iko ndani ya mizigo yao. Ruddat ilayhim. Hili ikawa ni lingine tena kumthibitishia Yaqub ukarimu wa yule mfalme. Wakamwambia, ya abana ma nabghi, baba yetu sisi tuseme nini tena? Madha natma'u akthara min dhalik, twaweza kutarajia lipi lingine kubwa? Angalia almabalighu allati jama'na linashtariya biha qamhan ruddat ilaina, hata zile bidhaa tulizobeba iwe thamani ya chakula tumerudishiwa, na sio kuwa tumerudishiwa tu, ma'al qamhi alwafir, tena vipimo vyenyewe ametuongeza tofauti na watu. Yani wanamthibitishia kwamba huyu bwana ni mtu mzuri sana. Angalia, mpaka hakuchukua malipo kwetu na ametupimia na ziada vile ambavyo ilikuwa tupimiwe. Kwa hivyo wakarudi tena wakamwambia Yaqub, ya abana, tunakuomba baba yetu Yaqub, kubali twende na Binyamin, namiru ahlana wa nahfadhu akhana wa nazdadu kaila ba'ir. Sisi tuna imani tukifuatana na Binyamin tutakuja na chakula kingi kweli kweli cha kututosha, na tutafanya bidii tumlinde ya Binyamin turudi naye salama. Wanazdadu kaila ba'ir, na ikiwa tumepata chakula kingi, wa nahnu ashara, na tulienda watu 10, tukifuatana na Binyamin tutakuwa 11, tutakuja na chakula kingi kweli kweli. Sayyidina Yaqub alayhi salam qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah latatunani bihi, mimi siwezi kumtoa Binyamin rahisi hapa, lazima tukubaliane, mule kiapo, shahidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muape kwa Allah kwamba hamtampoteza Binyamin, latatunani bihi, mutarudi naye nimuone mwanangu yuko hai, isiwe habari iliyofanyika ya Yusuf. Hii ndio sharti anasema Yaqub kwa wanawe, na wakamthibitishia kwamba tutakwenda naye turudi naye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma atauhu mawthiqahum qala wallahu ala ma naqulu wakil, walipokubali wakala kiapo kwamba watakwenda na Binyamin na atarudi salama, Yaqub alayhi salam akarudi tena kwa wanawe akamwambia, haya tunayozungumza hapa msione ni kesi rahisi mimi na nyinyi. Mimi namkabidhi Mwenyezi Mungu Binyamin na namwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayenigeuka akanidhulumu juu ya mwanangu Binyamin, Mwenyezi Mungu ndiye wakili, dhamana yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanazuoni anasema ihdhar idha wakalaka madhlumun ila rabbik, ogopa ikiwa unayemdhulumu amekusukumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari kubwa. Na Yaqub aliwaambia illa an yuhata bikum, mimi pengine mupatwe na jambo ambalo zito, ima ni kifo ama kumetokea jambo ambalo hamwezi, mmeshindwa kujitetea. Yani al-insanu qad la yadri, mwanadamu anakokwenda hakujui na hajui litakalotokea kesho. Kwa hivyo Yaqub hakusahau hilo, akamwambia ikiwa yatatokea aliyoyapanga Allah hamna lawama.
Kwa sababu mwanadamu idha janna lailun la yadri hal yaishu ila alfajr. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam amekubaliana na wanawe hivyo kwamba ikifika safari ya kurudi Misri atawapa Binyamin waende naye. Kwa hivyo tukome hapa insha Allah, tutakuja kutana na abnau Yaqub wamejitayarisha safari ya pili mwaka uliofuata kurudi kwa mfalme wa Misri kununua chakula. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.